Not the legend, but nimeenjoy sana kuangalia Shang-Chi and the Legend of Ten Rings. Moja kati ya movie ambayo imekuwa gumzo sana, comments zimekuwa nyingi, DM zimekuwa nyingi, calls za kutosha, WhatsApp everywhere. Snash, tunaomba review ya Shang-Chi. E bana, welcome. Na hapa ndipo sasa kwa ajili ya kukwambia review mwanzo mwisho kuhusiana na Shang-Chi uelewe. Najua kuna vitu ambavyo vimewasumbua sana mule ndani, najua kuna vitu ambavyo of course vimewapa utata sana kutamani kuelewa ina maana gani. Ila ni moja kati ya movie ambao ukiangalia utaenjoy sana stunt. Movie ina stunt, ina style kali, cuts za kutosha, cuts za kibabe. Nimeenjoy sana bana kuangalia Shang-Chi and the Legend of Ten Rings. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa, tunasema tech ni Swahili. Bana, karibu sana katika ulimwengu wangu. E bana, ule ulimwengu wangu nasema ni Snash Universe. Karibu sana katika ulimwengu wa MCU. Nikupe mwanzo mwisho plot ya Shang-Chi, lakini pia nitakwambia concept ya movie inataka nini, and then nitakwambia nini ambacho nimekipenda, nini ambacho sijakipenda, kisha nitakwambia kuhusiana na ile post credit ambayo ipo katika Shang-Chi and the Legend of Ten Rings. Bana, karibu sana. E bana, movie ya Shang-Chi inamuhusu baba yake Shang-Chi ambaye miaka mingi sana alikuwa na hizo ring ambao ni ringi 10. Mkono wa kushoto alikuwa anavaa 5, mkono wa kulia alikuwa anavaa 5. Ni ringi ambazo kwanza zilikuwa zinampa vitu viwili. Zilikuwa zinampa strength of gods, lakini pia zilikuwa zinampa eternal life. Eternal life ni kwamba ni mtu ambaye anaishi muda mrefu pasipo kuzeeka, yani pasipo kufariki. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinampa zile ring. Japo katika movie mwanzo mwisho, hata ukisikiliza mwanzo vizuri, hawakusema mzee wake alizipata wapi hizo ringi. Mpaka sasa hivi hatujajua ring zile za 10 rings alizipata wapi. Kwa hiyo mzee wake miaka mingi sana alikuwa anapigana bato nyingi sana, wanashinda wanashinda wanashinda. Mwisho wa siku akaamua kutengeneza kikundi chake cha watu wake ambao akakipa jina cha The Ten Rings. Kwa hiyo alikuwa na watu wake pale. Ila yule ni mzee ambaye alikuwa na matamanio sana. Siku zote amekuwa akitafuta hela, akitafuta power, ila alikuwa anatamani kupata vitu vikubwa zaidi. Akapata habari ya kwamba kuna msitu unaitwa Ta Lo. Ni msitu ambao ndani yake una kama some sort of power hivi, una vitu fulani ambavyo ni unique. Kwa hiyo akafunga safari yeye na watu wake. Sasa ule msitu bana, jinsi ya kuingia una timing zake. Ule msitu miti yake inajifunga unapoingia. Kwa hiyo bahati mbaya, bahati nzuri, wakati wanaenda wakapata ajali. Baada ya kupata ajali, kwa sababu mzee alikuwa na ring zake, ring zikamsaidia akapona. Kupona akaangukia sehemu, akakutana na mwanamama pale, mwanamke ambaye wakapigana. Of course alidhani labda kwa sababu ana ring zake angeweza kufanya kitu kikubwa sana, lakini ubaya ni kwamba kwa mara ya kwanza akashangaa amepigwa tena na mwanamke, kwa sababu yule mwanamke walikuwa na nguvu zinaitwa power of protector, au huyo protector ndo aliwapa hizo nguvu. Kwa hiyo watu wa jamii yake huyo mwanamke ndo aliwapa hizo nguvu. Kwa hiyo yule mzee alipigwa. Baada ya kupigwa pale akabidi awe mpole, akakaa pale kwenye ule msitu wa Ta Lo, wakaishi na yule mwanamke. Mwisho siku akapendana, kupendana, wakafunga ndoa. Baada ya kufunga ndoa wakapata watoto. Sasa yule mwanamke akamwambia itabidi ubadilishe maisha yako, kama hizo ring vua weka pembeni, kwa sababu yeye waliondoka pale Ta Lo, na ukiondoka Ta Lo ina maana yule mwanamke kuondoka kwenye ule msitu, nguvu zake pia aliziacha pale. Wakaenda kuanzisha maisha sehemu nyingine. Baada ya kuanzisha maisha sehemu nyingine, ndo akapatikana Shang-Chi, lakini pia akapatikana dada yake anaitwa Xialing ambaye pia alizaliwa hapo hapo baada ya kuwa sasa mzee ameshakuwa na mama yao. Sasa ubaya ni kwamba mzee kwa sababu alikuwa ni mtu mbaya nyuma, kuna watu ambao walikuwa na bifu. Siku moja walivamia nyumbani kwao wakati watoto bado ni wadogo, baba yao hayupo, mama yao ajaribu kupigana na wale jamaa. Sasa jamaa walikuwa wengi sana, mwisho siku wakaja wakamuua. Kumuua mzee ikabidi sasa aseme hapana, nachukua ring zangu nazirudisha mkononi, naenda kulipiza kisasi, and then the 10 rings naifufua tena, ile empire yetu naifufua tena. Kwa hiyo mzee akafufua ile empire, watoto wake akawa train vizuri kabisa. Wa kike pia hakupewa nafasi ya kuwa trend, kwa sababu mzee akasema hataki kuwa karibu na mtoto wake wa kike, kwa sababu kila akimuona mkumbuka mke wake. Kwa hiyo yule wa kike akawa anajifunza kupigana kwa siri siri. Siku moja sasa akamwambia mtoto wake wa kiume, unatakiwa kuwa strong. Akampa kisu kwamba yule ambaye alimuua mama yako yupo sehemu fulani, nenda akalipize kisasi. Kwa hiyo baada ya yule dogo kuondoka Shang-Chi pale ndio ukawa mwanzo wa kutengana na dada yake. Maisha akaenda, jamaa akaenda kule akamuua yule mtu ambaye alimuua mama yake. Baada ya pale akaonyeshwa yuko Marekani, San Francisco huko, na maisha yake kawaida tu, ni shefwa. Shefwa ni wale watu ambao wanasubiri magari ya watu kwenye mahoteli pale, wanachukua wanaenda kupaki nini. Kwa hiyo yuko vizuri jamaa, maisha yake tu ya kawaida. Siku moja akaja akapata habari kwamba bana, Njoo sehemu fulani. Akaona ni habari ambayo ametumiwa na dada yake, kadhani labda dada yake amemtumia address kwamba waende wakutane. Ila wakati yupo kwenye basi wakatokea watu ambao wametumwa na baba yao, walikuwa na cheni fulani ambayo mama yao aliwaachia, wakaenda wakamnyang'anya ile cheni wakaondoka. Kisha jamaa akabidi apaki kwenda kwa dada yake, akijua kabisa kwamba amechukua cheni yangu lazima ataenda kwa dada yake pia. Kufika dada yake akamwambia, mimi hapana, mbona sijakutumia hiyo address. Watu wa baba yake wakatokea pia wakaichukua ile cheni. Wakati wanapigana pale, baba yao pia akatokea. Baba yao kutokea akamwambia twendeni nyumbani. Kufika nyumbani akamwambia, mama yenu bado hajafariki, mama yenu yupo katika ule msitu wa Talao kule ambapo alipo, watu wake wamemfungia sehemu. Sasa watoto wake wakasema, hapana, mbona hii hai make sense kabisa, kwa nini watu wake wamfungie? Walichofanya sasa wale watoto, kwa sababu walibishana na baba yao, baba yao akawafungia sehemu, wakatafuta njia ya kutoroka. Kutoroka ikabidi sasa watengeneze mazingira ya kuwahi katika ule msitu kwenda kuangalia kuna kitu gani, na kuwaambia wale watu wa kule kwamba wajiandae kwa sababu baba yao anakuja. Kwa hiyo madogo wakatoka wakafika kule. Kufika wakakutana na shangazi yao. Shangazi yao akawapa story sasa, akawaambia kwamba mama yenu sisi hatujamfungia. Akawapa story ya miaka mingi sana kwamba miaka hiyo kuna kama limnyama kama li dragon, sio dragon, inaitwa Dwela. Huyo Dwela alikuwa na wanajeshi wake, ni manyamanyama fulani ya kutisha pia. Huyo Dwela yeye alikuja, lengo lake lilikuwa ni kutaka kutoka katika ule msitu wa Talao, kuondoka pale kwenda duniani kwa ajili ya kwenda kuharibu dunia. Anachofanya yule Dwela, yeye anakula roho za watu. Yaani wanyama wake wale wanamchukulia roho anampa, ama yeye mwenyewe akimshika mtu anasak ile roho ya mtu, yeye ndo anazidi kuwa na nguvu zaidi. Sasa miaka mingi sana dragon, kuna dragon ambaye alikuwepo pale. Yule dragon ndo alimfungia sehemu yule Dwela. Kuna sehemu ambayo alifungiwa ili asiweze kutoka, na yule dragon ndo aliwapa nguvu watu wa eneo lile, hizo nguvu ambazo wanasema ni power of protector, ndo ambao waliwapa pamoja na mama yao akina Shang-Chi pia ndo alipewa hizo nguvu. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kilikuwa kinamfanya baba yao kuamini kwamba mama yao amefungiwa mule ndani ni kwa sababu yule Dwela ambaye amefungiwa mule ndani, yeye alichokuwa anafanya alikuwa anatumia udhaifu wa wale watu wenye nguvu, na yeye alijua kabisa mtu kama yule ambaye mwenye zile 10 rings ni mtu ambaye ana uwezo wa kuja kumfungulia yeye. Kwa hiyo alichokuwa anafanya, anamuingilia kwenye masikio yake na kumshawishi kama vile ni mke wake anaongea na yeye. Kwa hiyo ndio maana mzee siku zote alikuwa anaamini kwamba mama yao kweli yupo pale amefungiwa. Kwa hiyo akaja akavamia, kuvamia, akaenda pale akapigana sana, mwisho siku akafanikiwa kulifungua lile Dwela. Sasa lile Dwela nao lenyewe linakula roho za watu, likaanza kupata roho pale, likapata nguvu. Mwisho siku sasa ikabidi Shang-Chi apigane na baba yake. Akapigana na baba yake, ila ubaya ni kwamba time ilikuwa ni too late, Dwela likatoka. Dwela kutoka likamchukua baba yake, likanyonya roho ya baba yake. Baba yake sasa ndo akamwachia zile 10 rings. Kwa hiyo mwisho siku akapigana, akapigana, lile Dwela likafariki pale. Kwa hiyo habari ya Dwela ikaishia pale. Tukaonyeshwa sasa Shang-Chi yeye amesharudi zake, yupo zake mjini, yupo sehemu na watu wanapiga story. Sasa movie ya Shang-Chi ndo jinsi ambavyo ilivyo. Hiyo ndo story yake kwa ufupi tu. Kwa hiyo kama utaipata time yako kwenda kuangalia Shang-Chi, utaangalia mwanzo mwisho, utakuwa umeelewa na umepata concept ya hiyo movie. Sasa kitu ambacho kipo bwana ni kitu kimoja tu. Ile movie ya Shang-Chi, kwanza kabisa nimependa sana stunti zake. Ni moja kati ya movie kutoka Marvel ambayo nimependa mapigano yake, yani mwanzo mwisho, shot ya kwanza, scene ya kwanza, ya pili, ya tatu ngumi, scene ya pili, ya tatu action. Yani nimeenjoy sana. Ni movie ambayo ina action tena zimekatwa vizuri, ukiangalia sound track pamoja na mapigano, zile rings nini, imekaa poa kinoma noma. Na kitu ambacho naweza kusema sijakipenda sana kumuona yule jamaa Shang-Chi mwenyewe ni kama vile ana udhaifu fulani hivi, yani kama mwana fulani ambaye amepoa sana. Yani natamani mtu ambaye angekuwa na roho mbaya kama vile baba yake, ni kwamba nini nini nini. Na kingine ambacho unatakiwa kufahamu bana, zile rings zina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni hiko. Lakini kama uliangalia vizuri, baada ya kuwa sasa wapo sehemu wamekaa wanapiga story sasa, vita imeshaisha kati ya Dwela na watu wa Talao kule kwenye ule msitu. Sasa wamekaa sehemu, yupo na Kate wanapiga story. Wong yule wa Doctor Strange akatokea akamuita Shang-Chi pamoja na Kate, akamwambia njoeni. Wakawa sehemu sasa pale wanakaa wanaziangalia zile rings, and then yupo pale Captain Marvel, yupo pale Bruce Banner. Wamekaa wanaongea kuhusu zile rings. Wakamuuliza, baba yako kabla hajakupa hizi rings amekaa nazo muda gani? Akaambia baba yake amekaa nazo miaka 1000 na hizo rings. Wong akamwambia Shang-Chi kwamba hizi rings mara ya kwanza wewe unazitumia, sisi tumesikia, tumepata habari kwamba umezitumia hizi rings, na hizi rings zinavyoonekana zina kama some sort of sense, zinapeleka habari sehemu. Sasa hatujajua hizo habari zinakwenda sehemu gani, kwa sababu bado hatujajua zile rings zimetokea wapi, ila kinachojulikana ni kwamba zinakupa strength of God na pia inakupa kitu kinaitwa eternal life, kwamba unaishi muda mrefu ukiwa unatumia hizo rings umezivaa. Sasa Inawezekana zile rings kuna sehemu inatokea labda ni gods, among of gods ndo ana hizo rings. Inawezekana sasa katika movie nyingine ya Shang-Chi kuna mwenyewe akaja akataka kudemand kuchukua rings zake. Patamu hapo, sijajua itakuwaje. Though ukiangalia vizuri pale, baada pale Captain Marvel akaondoka zake, kuna kama kitu ambacho kilikuwepo kabidi aondoke. Ila sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa, Shang-Chi ni movie baada ya Avengers Endgame. Baada ya matukio ya Endgame kumalizika ndo Shang-Chi sasa imechukua nafasi yake. Sasa sijajua kama Shang-Chi atafanya cameo katika Spider-Man No Way Home ama vipi. Tusubirie pale movie ambapo itatoka. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ni ile ile bwana, tunasema movies in Swahili. Bana, I'm not the legend but nimeenjoy sana kuangalia Shang-Chi and the Legend of Ten Rings.